Kushindwa ama kufeli ni sehemu katika njia ya mafanikio. Hivyo kurudia tena na tena mpaka mambo yakae sawa ndiyo hatua zenyewe za kutoboa. Najua huwezi nielewa kama huna D mbili, ila hii haihitaji uwe na D hata moja ili unielewe. Ninachomaanisha ni kwamba kadri unavyorudia ndiyo uwezo wako unaongezeka, ujuzi maradufu zaidi, experience pia unakuwa nayo. Jitazame kama unaandikaga kwenye diary yako mipango, mpango huu umeufanya umefeli, ukafanya tena mwingine ukafeli. Endapo kila unachokiandika unakitathmini vizuri na kujiuliza maswali, kwa nini nilifeli mpango ule? Kwa nini nilizingua? Nilikwama wapi? Kuna kitu tu utakuja kukigundua kimemiss, na hapo ndipo akili yako inaongezeka, unakuwa tofauti. Ulivyokwama jana sivyo utakavyokwama kesho, na ulivyofeli jana sivyo utakavyorudia makosa. Kuna namna utakuwa umebadilika pale unapofanikiwa kujua nini kinachokufelisha. Hapo ndipo tunasema hatua ya kwanza ya kutoboa ni kufeli kwanza. Now you know, sasa unajua kwa nini. Wewe unataka mafanikio tu, changamoto mafanikio bila changamoto hauwezi kufika popote. Hii ni Funguka na Mimi TV. Neno subscribe lizingatie sana. Mr. Funguka, God Reason Logic. Tukutane video inafuata. Chao chao.